Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa al hadithi kitabullah wa khayra al hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Wa bi sanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Yu'ti al-hikmata man yasha'u wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Sadaqa Allahu al-azim. Leo tuko katika aya 269 ya sura hii Al-Baqara. Mwenyezi Mungu anasema anampa hikma amtakaye. Yu'ti al-hikmata man yasha, anampa hikma amtakaye. Wa man yu'ta al-hikma, na ambaye amepewa hikma, faqad utiya khairan kathira, basi hakika amepewa khairi nyingi. Naam, yu'ti alhikmata, Mwenyezi Mungu anampa hikma, ay alilma an-nafi'a almuaddiya ila al-amali. Hikma iliyokusudiwa hapa ni ilmu yenye manufaa ambayo yenye kutekeleza kuelekea kwenye amali, yenye kuelekea kufanya amali. Hiyo akipewa mtu basi ajue kwamba amepewa kheri nyingi, kapewa ilmu tena ina manufaa, inanufaisha, kisha inampelekea kufanya amali. Kama alivyosema yule mwenye Zubad, fa'mal walau bil usri kazakati takhruju bi nuri ilmi min dhulumati, fanya amali japo kwamba kwa usri ya zaka. Zaka tolewa ushuru ile mali ilo katika matunda na vyakula vya chembe chembe, inapigwa fungu 10. Ikiwa mtu kapata mivua ya bure ndani ya shamba lake, basi anagawa fungu 10, fungu la 10 lile anatoa moja, ndio zaka ya mali yake ile, ndio inaitwa ushuru. Basi Mwenyezi Mungu anasema fa'mal walau bil usri kazakati, fanya amali katika elimu yako ulionayo, japo ushuru ya zaka fungu 9 usizifanyie kazi, lakini ili fungu moja lifanyie amali. Taharuju bi nuri ilmi min dhulumati, utatoka kwa sababu ya nuru ya ilmu kwenye viza, utabarikiwa. Na ilmu isiyokuwa na manufaa ndio ambayo mtu hafanya amali, ndio ilmu iliyokuwa haina manufaa. Basi yuti alhikmata, Mwenyezi Mungu anampa hikma, yani alilma an-nafi'a almuaddiya ila al-amali, ilmu yenye manufaa inayopelekea kufanya amali. Anampa man yashau, amtakaye Mwenyezi Mungu. Kafanya upendeleo, hakuna upendeleo. Hayo ndio mambo yake Mwenyezi Mungu. Kila mambo anayofanya mwenyewe anafanya namna atakavyo. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakuna kumpinga, hakuna kumtendesha nguvu, hana mpinzani. Kwa hivyo wengine akawapa daraja ya utume, wengine akawapa daraja za ulama, wengine akawafanya mawali, wengine akawafanya watu wema, wengine akawafanya watukufu. Yote ni ametaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Dhalika fadlullahi yutihi man yashau wallahu dhul fadli alazim. Kwa hivyo akasema humu ndani ya Hashia Sawi, asema hadha huwa asahu alaqwali wa aulaha bisawabi, na hii ndiyo katika kauli iliyokuwa asah. Alhikma ni alilmu nafi almuaddi ila alamal, na ndiyo kauli iliyo tafsiri iliyokuwa ni bora zaidi katika hizo kauli, bisawabi, kwa sawa. Wa fi tafsiriha aqwalun, katika tafsiri ya neno la hikma kuna kauli nyingi, kathiratun, tena nyingi sana. Aqwalun, kauli kathira nyingi. Wengine wanasema utume ndio khairi, Wengine wanasema Maarifa, wengine wanasema Ahkamu Qur'ani, nyingi vitabu. Waman yuta alhikma, na yule ambaye amepewa hikma hiyo, alilmu nafiu almuaddi ila alamali, faqad utiya khairan kathira, basi hakika amepewa khairi nyingi huyo, ajue kwamba ana khairi nyingi. Bimasirihi, kwa sababu ya marejeo yake, ila saadatil abadiya, atarudi katika kusudika ubwana wa milele, kwa sababu ya elimu yake ina manufaa na inafanya kazi. Na katika elimu kuwa ina manufaa ni kuanza yeye mwenyewe yule mtu kufanya amali, akaanza kufanya amali, kisha pia akaanza kusomesha watu, anaweza kutunga vitabu, akatunga vitabu kama bwana. Hizi ndio elimu ambazo kwa manufaa na nufaisha. Kitabu hichi cha Jalalaini kinasomeshwa hapa miaka mingapi? Hapa tu kwenye msikiti huu, wachila mbali misikiti mingine, wachila mbali kabla nyuma huko. Hapa tu miaka 100 kwa uchache kwenda mbele, chini ya miaka 100, yani ishapita miaka 100 darasa hili hapa. Ikiwa Sheikh Abdallah katimiza miaka 100 tokea kufa kwake, basi darasa lishapita miaka 100 toka kufa kwake huko nyuma. Kwa hivyo huyu mtunzi hawa Jalalaini, Jalaluddin Suyuti na Jalaluddin Mahalli wana khairi, wamekuwa khairi kubwa. Ndio hii ilmu ina manufaa kuifasiri Qur'ani, na ndio tafsiri iliyokuwa aslam hii ambayo imesifiwa hii Jalalaini. Siku moja huko huko kwa mawahabi kuulizwa maswali, ipi tafsiri iliyo bora, na katika vitabu vya hadithi kipi kitabu kilichokuwa bora? Huko huko kwa mawahabi wakajibu tafsiri iliyokuwa bora na aslam ni hii ya Jalalaini, na kitabu cha hadithi kilichokuwa bora ni Riyadhus Salihina. Na wote hawa ni wafuasi wa al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu. Imam Nawawi ni Sheikh al-Madhhab kwenye Riyadhus Salihina, na hawa wa Jalalaini hawa pia ni katika Ash-Shafi'i. Kwa hivyo mwenye kupewa hikma, ilmu hiyo ya manufaa kwa kheri nyingi. Wama yadhakkaru illa ulul albab, wama yadhakkaru illa ulul albab. Naam, fihi idghamu tai fil asli, katika neno yadhakkaru kuna kudaghimishwa, kufichwa, ikachukuliwa te ikaingizwa ndani ya dhali hiyo. Asili yake ilikuwa yatadhakkaru, chikilma neno hili ilikuwa yatadhakkaru, ikaondoshwa te ikaingizwa ndani ya dhali na dhali ikatiwa shadda. Fihi idghamu tai fil asli fi dhali, manake asli ya mwanzo, manake mwanzo ya dhakaru, yatadhakkaru, yatadhakkaru mwanzo, dhali haina shadda. Kwa hivyo dhali ilipokuwa shadda, sasa dhali zimekuwa mbili, ndio akasema fil asli, katika dhali ya mwanzo. Manake nini? Wama yadhakkaru illa ulul albab, hawaonyeki ila wenye akili. Manake yattaidhu, kuonyeka. Akionywa mtu akaonyeka, basi hawaonyeki ila watu wenye akili. Ashabu luquli, hao wenye akili. Na Imamu Shafi anasema katika mashairi yake radiyallahu anhu wardahu, idha lam yazid ilmu lfata qalbahu huda wa siratuhu adlan wa akhlaqahu hasanan fabashirhu anna Allaha awlahu niqmatan yunkalu biha au yankulu biha min qabli man abada alwathana. Anasema itakapokuwa haikuzidisha ilmu ya kijana, moyo wake ukawa una uongofu na sira yake ikawa ya uadilifu, mwendo wake wa uadilifu, wa akhlaqahu hasana, na tabia zake zikawa nzuri, fabashirhu, mpe bishara huyo, anna Allaha aulahu niqmatan, kwamba Mwenyezi Mungu amemtawalishia mateso, kumtesa. Yunkalu biha, atateswa huyo kwa mateso kama hayo, au yankulu biha, Mwenyezi Mungu atamtesa kwa mateso kama hayo, min qabli man abada alwathana, kabla ya wale wenye kuabudu masanamu. Ndio kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa kullu man bighairi, ule kidogo kwamba ule hana ilmu, huyu anayo ilmu. Ule Mwenyezi Mungu akasema wa kullu man bighairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Alafu naam, iko pahala akasema Naam, kwa akasema kullu man bighairi ilmi ya'mal. Alafu akasema faalimun bihilmihi, hapo alipokuja kusema Mwenyezi Mungu, faalimu biilmihi lam ya'malan mu'adhabu min qabli ubadil wathan, kama maneno ya Shafi. Mtu alikuwa na elimu kisha asifanyie kazi elimu yake, basi atakuwa ni mwenye kuadhibiwa kabla ya kuabudu masanamu. Na hapa sitarajiwa kwamba mpaka mtu awe bwana chuoni. Ukishasomeshwa tu ukaujua udhu, ukajua swala yako, ukajua namna ya kufunga, kisha mtu asiyafanya, basi ataadhibiwa siku ya Kiyama kabla wenye kuabudu masanamu. Ndio maneno haya pia aliyosema Imam Shafi. Nasalullah salama. Sheikh Ahmad Sawi rahimahullah akasema tunamuomba Mwenyezi Mungu salama. Hicho hicho ulichokijua mtu akifanya kazi, akitokufanya kazi ataadhibiwa mwanzo kabla wale wenye kuabudu masanamu. Alafu ashangaa aseme, ya Rabbi, unaniadhibu mimi kabla hawa mashaitani hawa, kabla hawa walikuwa wakiabudu mashaitani, wakiabudu masanamu. Wanaambiwa ndio. Wewe ulikuwa unajua kisha ukawa hukufuata. Wama anfaqtum min nafaqatin, na hamkutoa kutoa. Wama anfaqtum min nafaqatin, hamkutoa kutokana na kutoa. Addaitum min zakatin, manake kutekeleza kutoa kutokana na zaka, au sadaqatin, au sadaka ya sunna, au nadhartum min nadhirin, wala hakuweka nadhiri kutokana na nadhiri. Fawafaitum bihi, mkaitekeleza nadhiri kama hiyo. Fa inna Allaha ya'lamuhu. Au wama anfaqtum, manake na chochote mlichokitoa, min nafaqatin, wama anfaqtum min nafaqatin, na chochote mlichokitoa kutokana na kutoa. Addaitum min zakatin au sadaqatin, mkitekeleza kutokana na zaka au sadaka, sadaka ya sunna, au nadhartum, au mkawa mmeweka nadhiri, min nadhiri, kutokana na nadhiri, fawafaitum bi, mkatekeleza. Fa inna Allaha ya'lamuhu, basi hakika Mwenyezi Mungu anajua hicho mlichokitoa. Fayajazikum alayhi, atawalipa nyinyi juu yake kitu hicho. Wama lidhalimina min ansar, hawana hawa madhalimu wenye kuwanusuru. Wama lidhalimina, yani bimani zakati, hakuna kwa hawa madhalimu ambao kwa sababu ya kuzuia zaka, au nadhiri, au mtu kuweka nadhiri kisha asitekeleze nadhiri yake, au biwadhi linfaqi fi ghairi mahalihi, au akaweka kutoa pahala si pake. Toa pahala natakiwa mtu atoe katika njia za khairi, yeye akatoa katika njia za maasia. Pakija pahala pa maasia, yeye ndio mwepesi wa kuchangia, yuko mbele katika kutoa misaada kama hiyo. Basi huyu akasema hapa, au biwadhi al-infaqi, au kuweka kule kutoa fi ghairi mahali, mahala si pake, min maasi llahi, katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Basi fa wama lidhalimina, hawana hawa madhalimu, min ansar ay mani'ina lahum, wenye kuwazuia wao, min adhabihi, na adhabu Mwenyezi Mungu. Tayib, in tubdu sadaqati, ukidhihirisha, mukidhihirisha sadaka za sunna hizo, fa ni'ma hi, ni neema hiyo. Wa in tukhfuha, na mkizificha, mkatoa kwa siri sadaka za sunna hizo, watutuha alfuqaraa, na mkatoa kuwapa mafakiri, fa huwa khairun lakum, hilo ni bora hiyo kutoa kwa siri. Wayukaffir, fa huwa khairun lakum wayukaffir ankum min sayiatikum, na atawafutia Mwenyezi Mungu min sayiatikum, atawafutia ninyi Mwenyezi Mungu kutokana na makosa yenu, baadhi ya makosa, tena sio yote. Min litab'idhi min wayukaffir ankum sayiatikum min sayiatikum, wayukaffir ankum min sayiatikum, atawasamehe Mwenyezi Mungu kutokana na baadhi ya makosa yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa mnayoyafanya ni mtambuzi. In tubdu as-sadaqati ay tudhiru, mkidhihirisha hizi sadaka, ay an-nawafil za sunna, mkidhihirisha sadaka za sunna, ay falmuradu bi sadaqati sadaqatu tatawwu'i, ni sadaka za sunna, liannaha, kwa sababu hii hiya allati yasihu ita'uha lilaghniyai, sadaka za sunna Inasihi kutoa kumpa tajiri sadaka sunna, nasihi kuitoa kumpa tajiri, lakini zaka haisihi kumpa tajiri. Zaka lazima mpe aliyekuwa anasifika sifa maskini au fakiri, na wale ambao waliotajwa katika aya ile lilfuqara, inma sadaqatu lilfuqara, mpaka mwisho aya. Basi in tubdu, mkidhihirisha, ay tudhiru sadaqati, mkidhihirisha kutoa sadaka, ay an-nawafil za sunna, fa ni'ma hii ni neema hiyo, ay neema, neema ni neema hiyo. Shay'an ibda'uha, manake neema ni kitu kukidhihirisha. Katika neema pia kutoa kwa sadaka pia ni neema hiyo, kudhihirisha. Tayeb, wa in tukfuha, na mkizificha, tusirruha, mkazifanya kwa siri, watutuha, na mkazitoa hizo, alfuqaraa, kwa mafakiri, fa huwa khairun lakum, ni bora kwa nyinyi, min ibdaiha, kuliko kule kuidhihirisha, wa itaiha alaghniya, na kuitoa kwa matajiri. Kuitoa mkapa mafakiri kisha kwa siri, basi ni bora kuliko kuitoa kwa dhahiri kisha kwa umempa tajiri. Haya mawili haya ndio bora, kuitoa kwa siri kisha kwamba fakiri, kuliko kwamba ukaitoa kwa dhahiri na ukampa tajiri. Ila Mwenyezi Mungu asifu, fa neema hii haikudharauliwa, Mwenyezi Mungu pia kaikubali. Ama sadaqatul fardhi, ama sadaka ya faradhi, yani zaka, fal afdalu, ilo bora, idharuha, ni kuidhihirisha zaka. Sasa hivi watu matajiri wanatoa, wanajulikana sasa matajiri zao sasa wanatoa zaka, ile ndio bora, inajulikana, ndio inatakiwa sasa vile. Kwa sababu gani? Liyuktada bi, ili apate kufuatwa yule aliyotoa vile. Kila mmoja alikuwa anastahili kutoa, anatoa mwenzangu anatoa, bora na mimi nitoe. Kila mmoja akimwona mwenzake, na mimi bora nitoe. Hizi ni sadaka za faradhi, yani zaka, ni bora kuzitoa kwa kudhihirisha. Wali alla yutaham, na ili asituhumiwe na watu. Utajiri kweli kweli huyu, kinaonekana kutoa, mbona pengine anatoa kwa siri. Sasa vipi ile kwa bora atoe kwa dhahiri, kwa sababu ndio itakuwa ni kigezo, na yeye atafuatwa kwamba kuna tajiri mwingine kajibana bana hivi, anaona no, mwenzangu anatoa na yeye atatoa, ndio liyuktada bi wali alla yutahama, na asituhumiwe akitoa kwa dhahiri katika zaka, watajua tajiri bwana anatoa bwana. Sasa ile kusongwa na watu ile, sasa yeye na nidhamu zake tena, kama ndio raha zake vile watu waje kumkalia mlangoni nyumbani kwake au dukani kwake, haya matatizo yake mwenyewe sasa. Lakini kama atakuwa na taratibu, kaweka mpango, anajua kana hapa ndio ugawaji wake, ana mali nyingi tajiri huyu, basi itakuwa kuna ubaya. Wa itauha alfuqara, na kuwapa mafakiri, mutaayinun, hii imelazimu. Amesema kule, ama sadaqatul fardhi fal afdalu idharuha liyuktada bihi wa lialla yutahama wa itauha alfuqaraa mutaayinun, kuitoa kwamba mafakiri ni lazima, haiwezekani kuwapa matajiri. Hii ni sadaka ya faradhi. Naam. Wa yukaffir biliyai wan nuni, naweza kusema yukaffir wa nukaffir, kwa yeye na kwa nuni. Wa yukaffir wa nukaffir, na atawafutia Mwenyezi Mungu nyinyi. Wa nukaffir manake na tutawafutia, nafahamu eh? Tutawafutia ankum, kutoka kwenu, min sayiatikum, kutokana na makosa yenu. Anasema biliyai wa bin nuni, kwa yeye na nuni, majzuman imejazimishwa hiyo. Unaweza kusema yukaffir na wanukaffir bil atfi ala mahallin fahuwa ni imeatifia kule mahali pa jazmi, manake wa in tukfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairu lakum. Sasa imekuja pahala pa jawabu, na jawabu yake inakuwa inatakiwa kuwa ni majizumu. Wa marfu'an, pia nasoma kwa marfu, kurufaishwa, ala alistinafi, kwa kuanza maneno mwanzo, manake wayukaffiru ankum, maneno anakuwa anaanza tena kuitia dhamma, wayukaffiru ankum, atawasamehe kutokana kwenu Mwenyezi Mungu, min sayiatikum, kutokana na makosa yenu. Tayib, wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya yeye ni mtambuzi. Alimun bibatinihi kadhahirihi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua undani kama anavyojua nje, hakuna tofauti nje na undani. Kama Mwenyezi Mungu kuumba kitu kikubwa na kidogo kwake ni sawa sawa, hakuna shughuli shaghuli katika kuumba labda mbingu ikawa ati kuna kazi kubwa na kumuumba sisimizi si kazi kubwa, yote sawa sawa kwake. Na kujua basi la dhahiri na la batini kwake Mwenyezi Mungu ni sawa sawa. La yakhfa alayhi shay'un minhu, hakifichikani kwake kitu chochote. Kwa hivyo akasema ay min al-amali minhu, ay min al-amali sirran au jahran, sawa amali hiyo imefanywa kwa siri au imefanywa kwa jahar. Fa israru al-amali la yadullu ala al-ikhlas, ati mtu akafanya kutoa kwa siri haijulishi kwamba ndio kafanya kwa ikhlasi. Ikhlas huwa al-amalu lillahi wahda, kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kinyume chake arriya, naudhu billahi min dhalika, wa huwa al-amalu li ajli an-nas, kufanya amali kwa ajili ya watu. Sasa mtu kutoa kwa siri, Sheikh anasema hapa, Sheikh Ahmad Sawi, haijulishi kwamba ndio kafanya ikhlasi mtu. Anaweza akatoa kwa siri, lakini kumbe kwa njia ya takabbur au ujubu, akajiona mimi natoa kwa siri, haijulishi kwamba ni ikhlasi. Ni kusalimika tu, Mungu amuhifadhi mja katika kutoa kwake. Kila wakati aombe kwamba mimi ninachotoa ya Rabbi nikubalie, na kila wakati mtu atengeze nia yake na moyo wake, kitoa toe kilillahi. Lakini kutoa kwa siri haijulishi kwamba ndio mtu kufanya ikhlas. Wa ijhari la yadullu ala riya, pia kutoa kwa dhahiri, mtu akatoa kitu akampa mtu, pia haijulishi kwamba huyu anafanya ria kwa sababu anatoa kwa dhahiri, haijulishi hiyo. Kwa hivyo ni nia na moyo wake mtu apambane nao. Walamma naam, alafu akasema walamma manaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam min atasadduqi ala almushrikina liyuslimu, nazama alipozuia Mtume Mwenyezi Mungu sallama kutoa sadaka kwa washirikina ili wapate kusilimu, asiwamisi wapya. Mtume sallama alizuia kutoa sadaka za sunna kuwapa mushirikina ili kwa lengo lakini ili wapate kusilimu. Ikashuka aya hii iliyokuwa mbele yetu, akaambiwa nazala, ikashuka laisa alayka hudahum, haikuwa lazima juu yako wewe kuongoka kwao hawa, wewe kuwaongoza. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoa amtakaye. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mnatoa kutokana na khairi, fali anfusikum, basi ni kwa ajili ya nafsi yenu, sio kumnufaisha Mwenyezi Mungu, wala sio labda itakuwa labda kamzidishia kitu jambo Mwenyezi Mungu. Ni fali anfusikum, ni kwa ajili ya nafsi yenu, kama alivyosema ndani ya sura Al-Isra, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mkifanya ihsani, kufanya wema ni kwa ajili ya ihsani hiyo, kwa ajili ya nafsi zenu, inarudi kwenu wenyewe manufaa yake. Na mkifanya uovu ubaya, utakurudieni wenyewe ubaya wenu. Kwa hivyo wama tunfiq, akasema wama tunfiq walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoa amtakaye. Laisa alayka hudahum, hapakuwa lazima juu yako wewe kuongoza hao, ai annas, yani huda nasi, kuongoza watu, ila dukhuli fil islam, kuingia katika Uislamu. Innama, hakika si lingine, alayka albalagh, kwako wewe ni kufikisha ujumbe tu basi. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu yahdi man yasha, anamuongoza amtakaye, hidayatahu, kumuongoza ila dukhuli fi, kuingia ndani ya Uislamu. Naam, ndio amesema Sheikh Ahmad Sawi aliposema Mwenyezi Mungu laisa alayka hudahum, ay lam yukallifka ya Muhammad rabbuka, hakukukalifisha wewe e Muhammad bwana wako, bi khalqil huda fihim, kwa kuumba uongofu kwao hawa, bal kallafaka bitablighi shar'ihi, bali Mwenyezi Mungu amekukalifisha wewe ufikishe sheria yake basi. Wa yusamma huda, na inaitwa uongofu hii aidan, inaitwa uongofu aidan. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, likulli qaumin Hadi wana kila watu wanaye nani hadi, bimaana muballighin, wanaye mwenye kufikisha ujumbe, wadhalil lahum, na mwenye kuwajulisha wao ala tariqi alhaqi, kuelekea katika njia haki. Tayib, wama tunfiqu walakin Allah yahdi man yasha. Wama tunfiqu min khairi, na hamutoi na chochote kile ambacho wama tunfiqu min khairi, na chochote ambacho nyinyi mnatoa kutokana na khairi, yani min khairi, yani malin, fali anfusikum, basi ni kwa ajili ya nafsi zenu. Sababu li anna thawabahu laha, thawabu za kutoa zinarudia hizo nafsi zenu. Wama tunfiquna, na ambacho mnakitoa, illa, maana hapa anasema hii ni habari lakini bimaana nahi. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, maanake musitowe isipokuwa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, yani thawabahu, illa ibtighaa wajhi llah. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, ay thawabahu, illa ibtighaa thawabihi la ghairihi min a'radi dunya. Khabarun bimaana nahi, maanake wama tunfiquna, musitowe illa ibtighaa wajhi llah, isipokuwa kwa ajili ya kutaka thawabu zake Mwenyezi Mungu, la ghairihi, lakini si kwa lengo jingine, min a'radi dunya, katika malengo ya dunia. Khabarun bimaana nahi, hii ni habari. Ukiona kwamba wama tunfiquna, na kile ambacho mnakitoa, maana hiji sawa, yani kusema wama tunfiquna, hamkuwa mnatoa, maanake wala si maana fa yote imekuja kwa amesema ni khabaru bimaana nahi. Sasa anasema wama tunfiqu min khairin, na chochote ambacho mnatoa kutokana na khairi, yuwaffa ilaikum, utalipwa. Wama tunfiqu min khairi, na chochote mnatoa kutokana na khairi, yuwaffa ilaikum, mtalipwa jazauhu, malipo yake. Wa antum la tudhlamun, na nyinyi hamtodhulumiwa. Tunkasuna minhu, mkapunguziwa hiyo shay'an, kitu chochote. Waljumlatani, hizi jumla mbili hizi, wama tunfiqu min khairin fali anfusikum, na hii ya mwisho hapana, hii wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, hii moja. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, jumla hizi anasema shekhe, waljumlatani, jumla mbili hizi, taakidun lilula, inatilia nguvu ile jumla ya kwanza ambayo imesema wama tunfiqu min khairin fali anfusikum. Hizi jumla mbili za mwisho zimetilia nguvu jumla hii ya mwanzo iliyotangulia. Waljumlatani taakidun lilula, na jumla mbili zinatilia nguvu ile jumla ya kwanza. Tayib, basi qauluhu lianna thawabahu laha, thawabu za kutoa zinarudia kwenye ile nafsi iliyotoa. Ay fala yudhi'u thawaba sawaun tasaddaqa ala mu'minin au mushrikin, Mwenyezi Mungu hapotezi thawabu za aliyetoa sadaka, sawa sadaka yake mtu kaitoa kampa mumin au kampa kafiri au kampa mushriki. Sadaka ya sunna unaweza kumsaidia hata kwa si Muislamu na utapata thawabu. Huo ni mfano ule yule mwanamke aliyekwenda pahala kisimani, akashuka chini akachota maji akanywa. Alipofika juu akamwona mbwa anagaragara anaramba mchanga, akatoa ulimi, akajua na huyu kapatwa na kiu kama kilichonipata mimi. Akashuka chini tena kisimani akachota maji, katika hofu yake akampa yule mbwa. Kwa kitendo chake hichi Mwenyezi Mungu akamwandalia nini? Malipo yake ni pepo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, malipo yake ni pepo. Nani kamsaidia? Mbwa alikwenda kutoka na mbwa, sio katika jambo nini kwamba ni mnyama najisi, lakini Mwenyezi Mungu kwa kitendo chake kizuri hichi kuhuisha ile nafsi, basi Mwenyezi Mungu kamlipa malipo yake ni pepo. Kinyume na yule mwanamke mwingine alomzuia paka akamfunga, ikawa hajamtilia chakula pale alipomfunga, wala hajamwachia akatafuta chakula mwenyewe, ikawa sababu ya paka ule kufa, akawa na yeye ni mtu wa kupelekwa motoni. Wote hao ni katika Banu Israila. Kwa hivyo sadaka ni jambo kubwa sana. Hii yote milango inasoma toka juzi, aya hizi ni sadaka zinahimizwa, na huu ni mwezi wa sadaka. Aliye nacho na atoe, Kutoa ndani ya Ramadhani haifanani na siku ilikuwa sio ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kutoa ndani ya Ramadhani pia haifanani na miezi mitukufu ile minne. Bora kingi na kwa kingi zaidi mtu akitoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo kutoa huku kuna thawabu nyingi, lakini mtu kwa kutengeneza nia yake vizuri. Wakapiga mfano hapa kwamba aliposema la ghairihi min arafi dunya fala taj'alu nafaqatikum alayhim illa liwajhi llahi la li shay'in akhar, msijalie kutoa kwenu kwa baba maskini isipokuwa kwa kukusudia thawabu za Mwenyezi Mungu, kuikusudia dhati ya Mwenyezi Mungu, fanya kwa lillahi la li shay'in akhar, sio kitu kingine, kwa sababu lianna man kana maqsaduhu wajha Allahi fala yakhibu abadan, yule aliyokuwa maksudio yake ni kuikusudia dhati ya Mwenyezi Mungu hatoki patupu yo milele, hatoki patupu. Anasema kanat nafaqatu ala muslimin au kafirin, sawa ile kutoa katoa kwamba ni Muislamu au kafiri. Alafu kataja hapa bal warada anna Allaha ghafara li insani bisababi saqihi kalban yalhath atshan, kama alivyotaja kwamba Mwenyezi Mungu amemghufuria dhambi mtu aliyempa kwa sababu kunyesha kwake maji mbwa ambaye alikuwa anagaragara akapewa ulimi anapapatika kwa kiu, akamwokoa. Kwa hivyo sadaka ni kitu bora, na katika sadaka ziko nyingi sadaka bora. Mtume sana akasema pia afdalu sadaqati saqyul ma'i, bora zaidi ya sadaka ni kunyesha maji. Ndio kama yeye katika Ramadhani watu wengi wanapeleka machupa maji misikitini, kwa mtu akakata kiu pale, ana kiu kali, basi hiyo ndio sadaka bora. Na akikupa mtu maji, wewe pokea yale maji, na wewe pia unaweza kumpa maji naye. Ikawa kila mmoja sasa anafutaria kwa kitu cha mwenziwe, na kwamba kila mmoja atapata ujira kwamba kamfuturisha mwenziwe atapata ujira ule wa mtu aliyefunga pale. Lakini muhimu kila mmoja ahakikishe kichumo chake ni cha halali, asikimbilie mtu kutaka kumpa mtu futari afungua kinywa, kumbe futari ile ina walakini, atakuja kuona mashaka makubwa siku ya Kiyama. Ahakikishe mtu kichumo chake cha halali ndio akitangulize mbele ya mtu aliyefunga, aseme afungue kinywa mpe, wala usikatae, pokea. Na wewe kama una chako mpe naye, yeye atapata ujira kwa thawabu zako za kufunga, na wewe utapata ujira kwa thawabu zake na yeye alofunga alizoandikiwa na Mungu. Lakini muhimu hichi kitu kinachotolewa hichi kiwe cha halali. Hapo ndio kwenye maneno tayib. Na aliposema khabarun bimaana nahi, anasema wal maana la taj'alu infaqakum, msijalie kule kutoa kwenu illa khalisan liwajhi llahi, isipokuwa ni hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu dhati yake, la li gharadhin akhar, sio kwa lengo jingine, la li dunyawi wala ukhrawi, la sio lengo lingine la kidunia wala kiakhira, fanye kwa ajili ya Mungu basi. Wa hadha huwa almaqamu al'a, na hii ndio makamu ya juu, unatoa kwa ajili ya Mungu, bali hata ukuwa na lengo unataka thawabu, umetoa kwa ajili ya Mungu. Mungu anataka tutoe, basi mimi natoa, basi hiyo thawabu yake inakuwa kubwa sana. Kisha kuna kutoa mtu, natoa ya Rabbi upate hayo malipo unayoandalia mimi, natoa ya Rabbi inshallah hii sadaka tumambo huzima ghadhabu za Mwenyezi Mungu, natoa sadaka mimi pia, zote zinaitwa ikhlasi, sio kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini ndio juu kabisa ni kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa lengo lingine lolote, sio kutaka upate thawabu au uokolewe na moto au kwamba utue peponi, utoe kwa ajili ya Mungu. Tayeb. Au la taksidu illa wajha Allah, maana msikusudia ila dhati ya Mwenyezi Mungu, maana thawabu zake. Wa hadha adna minhu, na hii iko chini ya daraja hiyo ya kwanza. Iko umetoa, msitoe ila kutaka thawabu zake. Pia ukifanya hivyo mambo inakuwa ikhlas, lakini thawabu zake hazilingani na zile kwamba umetoa kwa ajili ya Mungu tu basi. Umetoa kwa ajili ili upate thawabu zake, pia hii inaitwa ikhlas, lakini iko chini kidaraja kuliko ile ya mwanzo.
Alafu aliposema Mwenyezi Mungu wa in aliposema wama tunfiqu min khairin fali anfusikum, na chochote mnachokitoa cha khairi katika mali fali anfusikum, ni kwa nafsi zenu. Lakini basi kitoa tu vyovyote vile itakuwa kwa nafsi yenu. Anasema ndani hapa, anasema fal maana wama tunfiqu min khairin fali anfusikum in qasadtum biha wajha Allah, ikiwa mmekusudia katika kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kusudia dhati yake, mmetoa kwa ajili ya dhati ya Mwenyezi Mungu, basi hapo fali anfusikum, itakuwa manufaa yatarudi katika nafsi zenu. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila alichoturuzuku na sisi tutoe, na katika kutoa kama tulivyosikia, hakuna kidogo hakuna kingi. Ukitoa kwa ajili ya Mungu kidogo kitakuwa kingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.